Kwa nini mambo ya umeme umeyasomea vizuri kabisa na wayajua? Kwa nini umesomea maparachichi, umesomea mapapai, wayajua vizuri kabisa, lakini jambo la kukuingiza katika aljanna na kukuepusha na nar, wewe ni mjinga, hujui. Kwa nini? Mimi nauliza nyinyi watu wanafunzi wa vyuo, kuna mambo mwayajua kabisa vizuri kabisa, mwakokotoa mahesabu vizuri kabisa, ili iweje? Ili upate kazi. Haya, ushapata, alafu hatusemi kwamba muache masomo msisome, lakini nauliza hii dini yenu mmwachia nani? Mimi nawaambia hakuna kitu ambacho kinahitajiwa kutiliwa umakini kabisa kama dini. Usikubali kumwachia dini yako mtu mfukoni mwake. Isome dini yako kiasi ambacho waweza kuyatekeleza yale mambo ya wajibu juu yako. Swala yako una hakika nayo kama ilivyofunzwa na Mtume swalla sallam, kama ulivyoiswali masahaba. Yeye Mtume swalla sallam ndio anawaambia mwingine apanda juu ya mimbari anaswali, anawaambia masahaba sallu kama raaitumuni usalli, hebu swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali hapa. Kwani singewacha kila mmoja akaswali peke yake tu anapojua yeye, Allahu akbar, yule kainama hivi, yule kainuka vile. Lakini kuna umuhimu wa wao kumtazama yeye ili waje wawasimulie watu wengine. Sisi tumemuona Mtume swalla sallam akiswali hivi, mnaelewa? Wakayapokea yale na wao wakawafundisha watu, vizazi vikafundishana mpaka yamefika kwetu, yamo yamejaa, sisi hatutaki kuyajua. Alafu jidai wewe Muislamu. Muislamu wa vipi? Uislamu uko mbele yako hivi, lakini wewe huutaki, washabikia tu, kazi yako kushabikia tu kwenye mitandao, piga wa comment tu, wewe kazi yako ni hiyo tu, huna ujualo. Hii sio dini ya sawa sawa. Dini ya sawa sawa ni kuwa na yakini katika misingi ya dini yako, kwenye itikadi yako, mtu akudanganyi, kwenye swala yako, kwenye saumu yako, kwenye zaka zako, zile arkanul islami al-khamsa, wewe huna wasiwasi. Katika arkanul imani sita, wewe huna wasiwasi juu yake. Yako wazi mambo, faqad buyinatul umur wa thabatatil hujja, kila kitu kimebainishwa Sheikh. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuyajua madhhabi ya salaf, na ndiyo haki, na hatuna udhuru juu ya hilo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyata wassalama.